Diamond Platnumz anaamini kwamba wimbo wake Komasava unafaa kuwa wimbo wa kombe la dunia mwaka 2026. So alishare kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story. Huu ni mjadala ambao umeanzishwa na hawa jamaa wanajiita The Hype, ambao wao waliandika Komasava can be the song for 2026 FIFA World Cup. Waliuliza kama swali tu, na Diamond akaishare hii kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story, akaandika definitely, na ameweka emoji ya mpira hapa pamoja na emoji ya moto, akimaanisha kwamba ni kweli, ni sawa kabisa kwamba wimbo huu unafaa kuwa wimbo wa kombe la dunia kwa mwaka 2026, kwa sababu ni wimbo ambao unafanya vizuri sasa hivi duniani. Nchi nyingi sana wameona waki vibe na hii ngoma. Kwa hiyo Diamond ni kama katengeneza hit song ambayo imefanya vizuri international. S2Kizzy naye aliamua kushare hiyo kwenye page yake ya Instagram, alafu akaandika focus, plans and believe in anything FIFA World Cup. Hapa chini ameweka bendera za nchi nyingi sana ambazo pia kwenye ngoma hii ya Komasava Diamond ameziwakilisha kwa kutumia salamu za nchi mbalimbali. And then Diamond pia akaja tena kwenye posti hii ya S2Kizzy akaandika definitely, akimaanisha kwamba anaunga mkono na anaamini kwamba ngoma hii ni chaguo sahihi la kuwa wimbo wa kombe la dunia kwa mwaka 2026, kwa sababu tayari humu ndani amewakilisha karibia nchi zote kubwa duniani ambazo ndo hizo zinakwenda kushiriki michuano hii ya kombe la dunia mwaka 2026. Wewe unadhani nini? Unafikiri Diamond yuko sawa na hawa jamaa ambao wameanzisha hii discussion wakisema kwamba Komasava, wameuliza of course kwamba inaweza ikafaa kuwa wimbo wa kombe la dunia? Wewe unadhani nini hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini nikukumbusha kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.